Mathayo sura ya 16 mstari wa 24 mpaka wa 26. Unaona Yesu anaongelea uzima huu unaongelea uzima kwenye nafsi. Wakati Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Anaongelea kumfuata Yesu namna ambavyo ina connect na uzima wa kwenye nafsi. Alafu anasema kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona au ataiokoa. Ili neno atakaye kuiokoa nafsi yake, atakaye kuokoa, kuhifadhi uzima wa nafsi yake, kutunza uzima wa nafsi yake ataupoteza, na aliye tayari kupoteza uzima wa nafsi yake atauhifadhi. Baada ya anguko la dhambi, nafsi ya mwanadamu iligeukia dunia. Mwanadamu ni roho, anayo nafsi, anaishi katika mwili. Huyu ni Mungu, sawa? Baada ya uumbaji, roho, nafsi na mwili vyote vilikuwa vimemwelekea Mungu. Kwa Mungu alikuwa anaachilia uzima kwenye roho. Huu uzima kwenye roho unaenda unaathiri uzima wa nafsi, na huu uzima wa nafsi unaenda unaathiri uzima wa mwili. Huu mwili umeconnect uko duniani, roho na nafsi viko ni vitu vya rohoni, sawa? Kwa lakini hivi ndio vilikuwa vina manage huyu. Kwa huku nje, kinachoendelea nje kilikuwa akimwathiri huyu moja kwa moja. Huyu alikuwa anategemea huku kutoka kwa Mungu, kutoka kwa roho, kutoka kwa nafsi kuja kwa mwili. Baada ya dhambi, hii connection na Mungu ikakatika. Kwa maana yake hii roho ya mwanadamu ikaacha kumgeukia Mungu, nafsi ya mwanadamu ikaacha kumgeukia roho na kupokea uzima, na mwili wa mwanadamu ukawa uko connected. Kwa baada ya dhambi, maana yake mazingira ndio yakawa yanaamua maisha ya mtu. Connection na Mungu ikawa imekaa. Ndio maana Mungu akawa akimtafuta muone tena, mwanadamu akawa anaitegemea dunia. Ndio na masuala ya magonjwa yakaingia, kwa sababu magonjwa ni matokeo ya mazingira. Mazingira yakaanza kumwathiri. Lakini ndio uadui kati ya mnyama na mwanadamu kaanza. Kwa mnyama akawa anaweza kumwathiri mwanadamu. Kabla ya hapo mnyama alikuwa hawezi kumwathiri mwanadamu, kwa sababu mwanadamu alikuwa na nguvu ya kiumbaji, nguvu ya kiutawala kutokea wapi? Rohoni. Na ndipo magonjwa yakaingilia hapa. Wokovu, Yesu alipokuja, wokovu, mtu anapookoka anamgeukia Mungu, roho yake inazaliwa upya completely. Yaani ile ya kwanza inakuwa imeondolewa, imewekwa roho mpya, ambayo hii mpya imeconnect na Mungu moja kwa moja. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Lakini nafsi na mwili vinabaki vile vile. Hii nafsi inabaki bado inavutwa zaidi huku mwilini kuliko rohoni. Ndio maana ni rahisi zaidi kuangalia movie kuliko kusoma Biblia. Ni rahisi zaidi kuangalia tamthilia kuliko kusikiliza mafundisho. Ni rahisi zaidi kuangalia mpira kuliko kuomba. Kwa mtu anaweza akaangalia mechi hata mbili tatu kwa siku, lakini hawezi kuomba nusu saa. Kwa nini? Kwa sababu baada ya anguko, hii nafsi inavutwa zaidi upande huu kuliko upande huu. Ndio maana ni rahisi kula kuliko kufunga. Uongo? Unahitaji neema yote, unahitaji neema ya kula. Ila unahitaji neema ya kufunga, si ndio? Kwa sababu gani? Kwa sababu nafsi ndio ina control appetite. Ni rahisi zaidi kuvutiwa na kichekesho. Ukiingia Instagram, yani unaweza ukashangaa masaa mawili yameishaje? Piga magoti kuomba. Umeomba unafikiri nimekata dakika 40, kicheki dakika 7 na nusu. Maandiko yanasema hivi, mtu yoyote akitaka kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na akiwa tayari kuipoteza Ataiokoa. Ukiamua kuisikiliza nafsi yako kila inachotaka, utafanya nini? Utaipoteza. Ukitaka kuiokoa nafsi yako, jifunze kuinyima A, uipe B. Maanake ikitaka kitu cha mwilini, jifunze kuinyima inachotaka uipe huko. Ikitaka kula, jifunze kusikiliza roho wako. Roho anataka nini? Roho anataka nifunge. Roho yangu inataka nifunge leo. Kwa nafsi inataka kula, jifunze kuinyima kula, alafu tii roho yako. Ikitaka wewe ni binti inataka kuchati tu na kijana ujinga ujinga, jifunze kuidhulumu huo ujinga wa chatting. Alafu amua kujinidhamisha kwamba no, siwezi kuchati ujinga huu. Vinginevyo ukiisikiliza itataka ikuchatishe hadi saa 8 usiku. Kesho mkutane mahali fulani. Nafsi ukiisikiliza itakupeleka shimoni. Ndio maandiko Yesu anasema hapo. Anasema mtu yeyote akitaka kunifuata ajikane, ajidhulumu kile nafsi yake inataka. Hauwezi kumfuata Yesu kikamilifu kama hujashughulika na kile nafsi yako inataka. Kama utaipa kila inachotaka, hakuna siku itakwambia funga tatu kavu. Nafsi. Kwa lazima uikane, uijifunze kuidhulumu nafsi ili kuipa nguvu. Ndio Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu. Sasa huu mchakato unapoendelea, kinachotokea ni nini? Unapoendelea kuinidhamisha nafsi yako, kimsingi huo ndio unaitwa uzima wa nafsi. Uzima wa nafsi ni pale ambapo unaweza kuizuia nafsi yako kufanya vile ambavyo inataka ufanye, ambavyo vinapingana na roho yako. Huyo ndio mtu mzima kwenye nafsi. Mgonjwa wa nafsi ni yule ambaye kila ambacho nafsi yake inataka anakipa, kama kichaa. Kichaa ajidhibiti, nafsi yake imepata shida, imeugua. Ndio maana akijisikia kuvua nguo, joto limemzidi, anavaa nini? Maanake ana uwezo wa kuidhibiti nafsi yake. Kichaa. Uzima wa mtu ni pale ambapo ana uwezo wa kuidhibiti nafsi yake. Na naposema kudhibiti nafsi, naongelea kudhibiti hisia za mwili au za ndani. Biblia inasema kila mmoja ajue kuweza mwili wake. Maanake kila mwili, kila mtu mwenye nafsi, kuna wakati mwili wake unamuelekeza vitu fulani visivyo sahihi. Ambaye ana uzima kwenye nafsi yake anajua kuambia mwili wake no, nafsi yake hapana, haya mahusiano hapana, haya maongezi hapana, hii mikutano hapana, hizi chatting hapana. Mtu yeyote anayeshindwa kudhibiti nafsi yake, huyo ni mgonjwa kwenye nafsi na atapoteza nafsi yake. Mtu ambaye ni mzima kwenye nafsi anaweza kudhibiti hasira zake. Kama kila ukikasirika mpaka unapasua vitu, unapasua simu yako ya hela nyingi, halikuwa ni hasira tu, ilikuwa ni ugonjwa wa nafsi. Wale ambao ni wazima kwenye nafsi zao, hata akikasirika anaweza kusema no, hii hasira hapana, inaishia hapa. Ukikasirika unanuna wiki 3, wewe ni mgonjwa kwenye nafsi, umepoteza uzima wa nafsi. Wale wenye uzima wa nafsi zao, hata kama amekasirika anasema no, sipasi kununa, tatizo linatakiwa lishughulikiwe na sio linuniwe. Ushakutana na mwanaume amekasirika na aachi hela ya matumizi, anasema wajua mimi ndio mwanaume sasa wameniuzi. Huu ni ugonjwa wa nafsi, hamna kitu kingine. Mtu ambaye ni mzima kwenye nafsi, hasira haiwezi kumfanya asifanye majukumu yake kama mama, kama baba, pamoja na kwamba amekasirika. Kama mtu akikasirika hajali anapigia nini mwanae, anaweza akachukua hata nyundo anapiga mtoto, kakizima ndo anashtuka, kamezima. Huyu mtu ni mgonjwa. Mtu mzima hata mtoto akimkasirisha anajua ninamchapa kumwadhibu, na ninajua ninamchapa na kitu gani ili nisije ikasababisha madhara, na ninajua ninamchapa eneo gani, maeneo ambayo hayana madhara. Wewe unapiga tu shingoni popote. Unajua kuna mahali ukipiga hapa hata kama ni kipigo kidogo mtu anakufa. Kwa maana yake unaweza kuona uzima wa nafsi ulivyo muhimu. Kwa kadri ambavyo unaanza kujilisha neno la Mungu Ndivyo nafsi yako inaendelea kugeuka. Haigeuki kama tukio, inageuka kama mchakato. Kwa watu wengi, kwa sababu ya uvivu wa kulisha nafsi zao neno la Mungu na maarifa ya kiungu, nafsi zao zimeelekea duniani completely. Kila cha Mungu anapambana nacho. Kila cha Mungu, ikiwa ibada ni mpambano, maombi ni mpambano, mifungo ni mpambano, maisha matakatifu ni mpambano. Hadi anajiuliza, kwani mimi nimeokoka leo? Sikuokoka vizuri, uliokoka vizuri, ila unailisha nini nafsi yako? Kwa kadri unavyoendelea kujaza neno la Mungu na kuacha kujaza vya dunia, ndivyo kwa kadri ambavyo nafsi yako inageuka. Mgeuzo kwa kufanywa upya nia zenu. Baadaye nia yako inatakiwa ifanane na nia ya Kristo. Ifike mahali ndani yako vitu vya Mungu vina nguvu kuliko vya dunia. Lakini leo hii kuna watu wengi vitu vya dunia vina nguvu kuliko vya Mungu. Kuna watu leo anaweza kuangalia mpira kwa uaminifu wote bila kope kufumba, bila kusinzia. Hawezi kukaa kwenye ibada yote bila kulala. Hawezi kuomba nusu saa. Maanake nafsi zao bado zinavutwa na dunia kuliko zinavutwa na Mungu. Huu mpambano utaisha au utaendelea kupungua kwa kadri ambavyo unazuia nafsi yako isiendelee kulishwa na dunia na unaanza kujifunza kuilisha nafsi yako. Ndio maana Yesu akasema mtu yeyote akitaka kunifuata ajidhulumu nafsi yake. Kama usipojifunza kuidhulumu nafsi yako, nafsi inaweza kukupeleka shimoni. Ndio maana Biblia inasema itamfaidia mtu nini kupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamwamini Mungu kwamba kwa neno hili Mungu atatusaidia na nafsi zetu zitageuka na maisha yetu yatageuka. Naomba turudi tukae.